Mmeshaambiwa mtoke eh? Kwa nini kila siku mnarudi? Hamna pa kwenda? Hamjapangiwa Kisutu?
Hamna biashara mule.
Hakuna biashara.
Kumejaa,
Waliomo wanafanya nini?
hatujapata nafasi, hatujapata nafasi kule.
Hao waliomo mule wanafanya nini? Sikilizeni, naomba mnisikilize. Hatupendi kuendelea kuhangaishana na nyinyi. Hatupendi tutumie nguvu ya ziada, si ndio? Maeneo haya tunachotaka ni biashara kuwa kwenye eneo moja. Yaani haiwezekani wengine wanabaki wako kwenye masoko kule, halafu wengine mnarudi kwenye maeneo tuliyowatoa. Na mkiendelea hivi, maana yake tutawakamata, sheria ya jiji itatumika. Na mimi nisingependa mwananchi uende ukatozwe 300,000 200,000 kwa biashara ya nyanya. Kwa hiyo niwaombe sana ninavyotoa hili tamko, na baada ya hapa nitawapigia vijana waje. Naomba mrudi kwenye masoko kule. Changamoto zilizoko kule tuzipate kule. Kama unasema hakuna, wenzako wako kule, wenyewe wanamduje. Tukiweka kwamba masoko ya nyanya, samaki ni Kisutu na Machinga Complex, wote mkaenda, wafanyabiashara watajua kwamba nikitaka hii bidhaa nitaipata eneo fulani. Maana yake hata hawa ambao wanapita na gari anasimamisha pale ananunua hapa, ataenda wapi? Kule. Kwa sababu tunajua kwamba ukitaka hizi bidhaa utazipata Kisutu au Machinga Complex. Kwa hiyo nitoe wito, na leo mimi ninapita hapa. Of course baada ya hapa nitawaambia wale ambao nimewasaini jukumu la kuzuia kufanya biashara hapa waje hapa. Haiwezekani ndugu zangu, nyinyi mnajua maeneo mengi yalikuwa na wafanyabiashara. Tunachokifanya, kila mmoja aende kwenye eneo alilopangiwa. Kama ni nyanya, utaenda kwenye eneo la nyanya. Maana yake ubora wa bidhaa yako ndio utamfanya mteja anunue. Lakini hatuwezi, wengine wako kwenye masoko, wengine wanarudi barabarani. Na hii imekuwa tabia. Ikifika saa 9, lakini nina taarifa wengine wanawachangia vijana wetu pesa, tutawafukuza kazi wale vijana. Na kama wamewahakikishia kwamba mtaendelea kuwepo hapa, tutawafuta kazi. Tunachotaka ni usawa na haki. Kwa sababu haiwezekani mwenzako yuko kwenye soko kule ghorofa ya pili, wewe umerudi hapa barabarani unauza hapa kwenye eneo ambalo tumezuia. Tunataka watu wako kwenye masoko mpaka mabalozi waje wanunue. Mkiwa kwenye eneo moja, wateja watakuja tu, asikudanganye mtu. Ni sehemu nyingi, ni mataifa mengi tunaenda tunaona hivyo. Hii nani ya barabarani haiwezekani jamani. Tunataka kila mmoja auze. Kwa hiyo ubora wa bidhaa yako ndio utamfanya mteja aje anunue kwako. Mnaona raha gani kuanza kufukuzana, sijui mara anakuja unakamatwa, sijui unapelekwa wapi, unauza kwa mfano hizi bidhaa nzuri kabisa, ukamatwa ukaambiwe faini ya 300,000. Si nikutaka kukuumiza? Na inaweza ikawa ni pesa ambayo umeitafuta kwa mwaka mzima. Tunaomba tutii sheria bila shuruti. Sawa sawa. Nawashukuru sana.
Na ndio hiyo ni kweli.
Kazi zingine hapo. Sikusikia hiyo kauli.
Kuna baadhi ya watu walienda kwenda kutembelea kule, lakini walivyofika kule maeneo hayapo, yamejaa, wakarudi. Sisi tuliokuwa huku, yani tunachokiongelea hapa ni sisi watu wa Kivukoni, ila kuna baadhi ya watu wanatoka kweli kule wanakuja kupanga huku kuongeza wingi.
Mimi naomba data ya huyu bwana. Na mimi napenda niende kwa data.
Wingi. Sawa, safi sana.
Mimi huwa sipendi kwenda kwa maneno, kwa sababu hizi lugha zimekuwa nyingi. Mtu anapangiwa eneo anaenda anafikiria machinga pale pia
Wapo watu wanatoka juu ndo wanakuja kutuchafulia sisi, lakini sisi tupo kama 80 tu, wa juu kule wanatoka kule.
kwa wilaya ambaye sitendi haki kwa wananchi wote. Sitakubali, nataka haki itendeke. Tukisha kuwa kwenye eneo moja tutauza bidhaa zako na ubora wako na bei yako. Kama unauza bei kubwa, maana yake sasa tunataka kuwauzie watu kwa bei ambayo ni sahihi. Ndio maana tunataka muwe kwenye eneo moja.